Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa upande wa magari ya wanafunzi, shule nyingi zina gari chache. Kwa hiyo mtu anaamka usiku sana, anakimbiza ile gari awai mzunguko. Watoto wetu wanaamka usiku sana, wanakaa barabarani usiku sana, kitendo ambacho tunawanyanyasa kijinsia. Ni saa ngapi watu wanalala? Kwa hiyo tunawaelekeza na kuwashauri wamiliki wa shule wawe na gari za kutosha. Kama hawawezi kununua kwa haraka haraka, akodishe zile gari ili aweze kwenda ruti fupi, mwanafunzi asizunguke barabara yote. Mwanafunzi anazunguka, anaamka saa 11 au saa 10:30, unampakia yule wa kwanza mpaka aje afike shuleni saa 2. Inafurahisha kweli jamani? Hamuoni kama mnatesa watoto wetu wale? Na sababu kubwa ni gari chache, mtu anapewa ruti ndefu, anataka abebe watu wengi ili asirudie mara mbili matatu ruti. Tendo ambacho ni kibaya sana. Mmelipwa hela, wale wanafunzi mnaowabeba wanawalipa hela, na kwenye kulipana hela pale umemshawishi mmiliki, mzazi au yeyote kwamba mtoto huyo atakaa kwenye kiti. Kwa hiyo watoto mnawajaza, wanapakatana, wanapakatana wa kike na wa kiume, wanapakatana watu wazima, huku mnazunguka nao barabara yote, na maeneo mengine barabara saa nyingine zina mashimo mashimo, watu wanaumia. Akifika shuleni hawezi kusoma. Wamiliki wa shule wanasema zile gari zenu za shule, wakati wanafanyiwa tathmini na wenzetu wa TRA, kwa maana kama taasisi na miradi yake, gari iko humu, kama analipa kodi pamoja amelipia na nini na lile gari. Kwa hiyo akiifanya ile gari kwa plate number nyeupe, maana yake imeenda kwenye commercial, kwa maana hiyo analipa kodi mara mbili. Walisema hilo. Sisi tumeenda mbali zaidi, tumewasiliana na wenzetu wa LATRA na wanasheria wa LATRA wanawasiliana na wenzetu wa TRA na sisi polisi. Muda sio mrefu tutakuja na majibu.
Kwa majina ninaitwa Mr. Elia John, ni mkuu wa shule ya Ivy, lakini pia ni katibu wa chama cha wamiliki wa shule binafsi kanda ya Temeke pamoja na Kigamboni, kwa kifupi kinaitwa TAMONGOSCO. Siku ya leo tulikuwa na semina mahali hapa. Tunashukuru sana kwa Jeshi la Usalama Barabarani kupitia afande DTO kwa manispaa ya Kigamboni, lakini pia pamoja na RTO wa mkoa wa kipolisi Temeke kwa kuhudhuria hii semina na kutoa mafunzo kwa madereva. Tulichokiona ni kwamba madereva wetu wamepokea na elimu ambayo wameipata, ninaamini ya kwamba wataitumia kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanabaki salama pindi wanapokuwa kwenye mabasi ya shule na pindi wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo maana yake tunataka usalama wa watoto. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa wamiliki wa shule na mameneja wa shule Kigamboni na Temeke, tunaahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mabasi ya shule yote yanakaguliwa kama ambavyo wametoa wito. Mabasi ya shule yanafuata sheria zote za barabarani, lakini pia madereva wetu wanapata stahiki zao kama ambavyo waliweza kuuliza maswali. Kwa hiyo mimi nitawasiliana na viongozi wenzangu ili kuweza kuwashauri wamiliki wa shule waweze kuwapatia stahiki madereva, kwa sababu dereva akiwa na amani ndivyo atakavyoendesha watoto wetu salama. Kwa hiyo kikubwa ni usalama.
Naitwa Fortunata Kanyambo, ni mmoja wa madereva katika shule ya St. Joseph the Workers Kibada. Semina hii ya madereva nimeipenda, imetufundisha mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, makosa mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya barabarani kwa kutokujua, leo tumepata kujua. Tumefundishwa namna ya kuvijua vyombo vyetu, ukaguzi wa magari pamoja na malezi kwa watoto tunaowabeba.
Kwa jina naitwa Mohamed Ali Lipename, ni dereva school bus Kigamboni.
Ili iende kuwa tija, kwanza madereva tujitambue. Madereva school bus. Wenzetu wa malori hao wanajitambua sana, wameungana kwa pamoja, wanapeleka shida zao kwa pamoja, lakini sisi madereva wa school bus wengi tunafahamiana kwa kuwashiana taa na kupigana honi mabarabarani, lakini hatuna umoja wa pamoja. Madereva wa school bus tuna changamoto nyingi mno. Unakuta mtu anaendesha gari bovu, akiangalia familia ndio hivyo, akisema agome anafukuzwa kazi. Lakini tukiwa pamoja, tukiwa tuna umoja wetu, tuna uwezo wa kulifikisha kwa viongozi wetu na viongozi wakalifanyia kazi, mtu akapata haki zake. Ona, madereva tunadhulumiwa, unakuta mishahara miezi mitatu mtu apate, akigoma kufanya kazi hata haki yake pa kwenda kushtaki hapajui. Madereva wengi hatutambui wapi pa kwenda kushtaki haki zetu. Kwa kama madereva tukajitambua, tukawa na umoja wa kweli, tuna uwezo wa kuwashinikisha viongozi wetu wakatuheshimu na tukapata stahiki zetu kwa wakati. Ni hilo tu ndugu mwandishi. Jeshi la polisi zisichoke kwa madereva wa school bus, waje mara kwa mara watupe elimu sisi madereva wa school bus. Waje mara kwa mara watupe elimu sisi madereva wa school bus. Kingine ndugu mwandishi, kwamba unakuta semina kama hizi, ona, ni wachache sana zimewafikia, lakini wangekuwepo wanatangaza kwa mapana zaidi zisingefikia watu wachache. Leo angalia tulivyokuwepo, tumeitika wengi, lakini mimi naamini wakijitahidi kusambaza ujumbe kwamba siku fulani tukutane, tutakuja zaidi ya sisi. Pili, wasije kuna hoja za kuwasikiliza tu mabosi zetu kwamba kwa yale ambao wanataka wayatekeleze kwao. Waje na hoja na sisi madereva tu, waje na wanasheria wetu, waje na watu wa NSSF, angalau tujue mtu asipoikuwa NSSF aende wapi. Kwa hiyo wakija katika mtazamo huo, mimi naamini tutafika mbali sana madereva school bus. Tunapenda sana kazi zetu, lakini kazi hazitupendi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.